Ndo basi tena na inafanya vizuri.
Yeah.
Sasa leo kwenye Get to Know watu wako wanataka kujua Kayumba, mara kadhaa umeshasikia kauli moja wanasema msanii ni kioo cha jamii. Hata Afande Sele huko legendary alishaimbaga kwamba mimi ni msanii kioo cha jamii. Wewe ukisikia msanii ni kioo cha jamii, wewe unakuwa unaelewa nini?
Msanii ni kioo cha jamii. Mimi nachokielewa ni kwamba msanii ni kitu ambacho kinaonekana. Mfano, watu sasa hivi huwezi kuwazuia kuangalia TV.
Ndio.
Wanaangalia, watu hawezi kuwazuia kuwa na simu, smartphone.
Ndio.
Wanakuwa na simu, so wanaangalia watu wao wanawapenda. Kwa hiyo wale wanaoangalia ndio vioo vyenyewe, ndio sisi. Maana yake sisi kama tukifanya vitu vya ajabu, kuna watu wengine watakopi kupitia sisi ambao tunaonekana. So nafikiri ndio hicho. Chengine pia kama tukifanya mambo mazuri, maana yake watu wengi watatufuata kupitia yale mazuri ambayo tunayafanya sisi wasanii, kwa sababu watu wengi wanatusikiliza, wanatufuata na wanapenda kazi zetu. Nini nachokiamini ndio hicho katika kioo cha jamii.
Bwana, kutokana na idea ya Kayumba ambayo yuko nayo kichwani, anaamini kwamba kioo cha jamii ni kwamba watu huwa wanaangalia msanii anafanya nini. Kayumba ana kijiji chake, watu wake ambao wanamkubali, wanamfuatisha. Kwa wanaangalia Kayumba anapenda nini, anafanya nini, ndio watu wanamuiga kwenye mavazi na kila kitu. Sasa maana halisi ya kioo cha jamii leo kwenye Get to Know na kusanua ni kwamba kioo cha jamii, kioo, kazi ya kioo ni kuakisi. Kwa ukisikia msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo vitu ambavyo tunaona msanii anavifanya ni vitu ambavyo ni moja kwa moja kwenye jamii vile vile ni vipo. Ndio maana tunasema msanii ni kioo cha jamii.
Vipo, yeah.
Kwa hiyo msanii anaakisi jamii ambayo ametokea. Kwa hiyo kwenye jamii tunawapata watu kama Kayumba, kuna watu wana uvaaji kama Kayumba, wana uzungumzaji kama Kayumba, busara, heshima kama za Kayumba.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo ukisikia msanii ni kioo cha jamii, kazi yake anaakisi jamii ambayo ametoka. Big time bro.
Asante sana ndugu yangu. Asante kwa kunielimisha.
Haina shida. Big time bro.
One love.